Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, tajiri mmoja nchini China alisema, weka mbele ya nyani ndizi na pesa, nyani atachagua ndizi, kwa sababu hajui kwamba pesa inaweza kununua ndizi nyingi zaidi ya zile alizowekewa mbele yake. Mtazamaji wangu, weka vitu viwili mbele ya mtu, ajira na kazi. Wengi wetu tunaweza kuchagua ajira sababu kuna mshahara. Tunapenda vitu visivyotuumiza vichwa. Kuna kitu sahau, kazi inaweza kukupa pesa zaidi ya mshahara. Maskini anaendelea kuwa maskini sababu hajafundishwa namna ya kuchungulia fursa kwenye kazi zake binafsi, yani ujasiriamali. Huwa tunachukua muda mwingi kusoma shuleni ili tuje tuajiliwe mahali ambapo wote tulio na ajira tutajua hata mshahara haututoshi. Tuna madeni kila kona na stresi za kutosha. Mtazamaji wangu, faida ya kazi ya mikono yako yaweza kuwa kubwa kuliko mshahara. Hakikisha una kitu ambacho unakifanya kinachoweza kukuingizia japo senti au shilingi 200, lakini wewe ndio mmiliki wake mkuu. Jipe muda, kutakuwa na mabadiliko siku moja. Mtazamaji wangu, ni vyema tutafakari kwa pamoja leo, huku tukijikagua na kujitathmini ndani ya nafsi zetu na kujipiga piga kifua ili tuweze kujua nini hatma ya maisha yetu. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama hauja subscribe unaweza kushare. Maoni yako ni ya muhimu sana. Unaweza kuingia YouTube kisha andika Dr Tobias, kisha utaona alama ya kengele. Mimi sina mengi zaidi.